Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi jina langu Abdurahim Ashiruruti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, walladhina yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah, mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi jina langu Dhamaya Hamad. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas Siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dua gani ya kuingia chooni?
Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ni dua gani ya kutoka chooni?
Huflanaka.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma man anti ya ukhti, nani we dada yangu?
Ana talmidhatu, mimi ni mwanafunzi.
Mausmuki, jina lako nani?
Ismi Salma, jina langu ni Salma.
Kama umuruki, una miaka mingapi?
Umri ashra sinin, nina miaka 10.
Aina taskunina, unaishi wapi?
Askunu fi Mbeya, ninaishi Mbeya.
Waanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Hijra Sharifu na Njanga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Mashaallah, mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Melina Ali Kiwawasi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Mashaallah, mashaallah. Haya. Anayefuata Bilal.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad ashrafi mursali wala alihi washabihi ajmain, ama ba'd. Ismin Bilali Omar. Ya taala madrasa Tulabi binti Sultan. Nasoma madrasa la binti Sultan. Ikhwata yadhiuna ikramu, enyi ndugu zangu mliohudhuria katika adhaa tukufu. Wakaftu wa mamakum, nimesimama mbele yenu likai ili udhakirakum, na wakumbushi indini llahi subhanahu wa ta'ala, dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Almada, katika mada dua. Dua unapoamka. Alhamdulillah ladhi ahyana baadama amatana wa ilahi nushur. Dua unapotoka nyumbani. Bismillahi tawakkaltu wala ilahi wala haula wala quwata illa billahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'du. Ismi, jina langu Bahati Mustafa Ali. Najifunza katika Madrasatul ya Binti Sultani. Nimesimama mbele. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayidina Muhammad ashrafi mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma baad. Ismi, jina langu Rahma Ashir. Yataalama Madrasatullah ya Binti Sultan. Najifunza katika Madrasatullah ya Binti Sultan. Akhiwatu alhadhiruna kiram, ndugu zangu wahudhuriaji katika kikao hiki kitukufu. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu likai ili udhakirakum, niwakumbushe aldini Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Almada, katika mada swala tu swala. Amalani Allahu bi an usallia fil kulli yaumi, ameniamrisha Mwenyezi Mungu kwamba niswali kila siku. Walailatul khamsa swalati, niswali swala tano mchana. Khia, swala hizo swalatul asubuhi rakatani, swala ya asubuhi rakaa mbili. Swalatul adhuhuri, swala ya dhuhuri arba'u rakaati, rakaa nne. Swalatul asr, swala ya asr arba'u rakaati, rakaa nne. Swalatul magharibi, swala ya magharibi thalathatu rakaati, rakaa tatu. Swalatul inshai, swala ya insha arabiu rakaati, rakaa nne. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ismi, jina langu Mina Neto.
Nasoma madrasa gani?
Nasoma madrasa Binti Sultan.
Mashaallah. Arkanul Islam?
Arkanu Islam hamsat, nguzo za Islam ni ngapi? Ni tano. Ya kwanza shahadatu anna ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Ya pili ikamati sala. Ya tatu itau zaka. Ya nne saum Ramadhan. Ya tano hijjul baiti man istataa.
Mashaallah, mashaallah. Jazakallahu khairan. Haya, zitafute zawadi ziliko. Mashaallah.
Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad ashrafil mursalin wala wali waswabi ajmai ama batu. Ismi Mwajabu Bakari, jina langu Mwajabu Bakari. Ataalamu tu madrasa Rabi Sultan, najifunza katika madrasa ya Rabi Sultan. Hiwata adiruna likira. Ndugu zangu wahudhuriaji katika kikao hichi kitukufu, wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu likai ili udhakira kumwakumbusha dini la subhanahu wa ta'ala, dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Almada, kwa mada Uislamu, jinsi Muislamu anavyotakiwa. Almuslimu yuhibu la, Muislamu anampenda Mwenyezi Mungu, wa Rasulullah, na mtume wake, wa utuuma, na anawatii wote wawili. Almuslimu iksanu min alfakir, Muislamu anasaidia mafakiri. Wa itaidu dhaifu, Muislamu anasaidia wageni. Almuslimu sadiqul alim, Muislamu mkweli na mwaminifu. Wa mufitaidu dhanifan, Muislamu anajitahidi kwa mkakamavu. Almuslimu muratabu nadhifu, Muislamu anapangilia usafi. Wa muadhibu ni aikilun, anajitahidi na mwenye akili. Kwanza, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zitafute zawadi ziliko.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Ismi, jina langu Rashid bin Omar, yataala madrasatullah ya binti Sultan, najifunza katika madrasa ya binti Sultan. Ikhwata adhiluna alkiram, ndugu zangu mliohudhuria katika kikao hiki kitukufu, wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu likali ili udhakilakum, kuwakumbusha adini Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Almada, kutoka na mada, madinuka, ni ipi dini yako? Dini Islam, dini yangu ni Islam. Maua Islam, ni vipi unaojua Islam? Huwa tauhidullah, ni kupokesha Mwenyezi Mungu, wa taatullah, na kumtii Mwenyezi Mungu, wa taruku mukhalafati amrillah, na kuepuka aliyokataza amri za Mwenyezi Mungu, wa asasul Islam, na msingi wa Islam, shahadatul Allah ilaha illallah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wassalat, na swala, ruknun min arkani Islam, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Islam. Bismillahir.
Mashaallah, mashaallah. Tuna wakati inatosha. Haya, tafuta zawadi ziliko. Tafuta zawadi ziliko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ismi, jina langu Abdurrahim Ayub, yataalam madrasa Raya binti Sultan, nasoma katika madrasa ya Raya binti Sultan. Ikhwatal hadhiruna alkiram, ndugu zangu mliohudhuria katika kikao hichi kitukufu, wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, likai ili udhakirakum, niwakumbushe an dini Allahi subhanahu wa ta'ala, kutokana na dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Almadda, katika mada, uhibu ummi wa abi, nampenda mama na baba. Uhibu ummi, nampenda mama, liannaha, kwa sababu ya yeye, tuhibuni, ananipenda mimi, watahtani bituami, na ananilisha chakula, wayashtailu wanadhafati jismi, na anasafisha mwili wangu, wathiabi, na nguo zangu, na wastashhadu idha maridtu, na ananiuguza pindi nikiumwa, bijanibi, anakaa pembeni mwangu. Wa uhibbu abi, anampenda baba, liannahu, kwa sababu ya yeye, Yuhibbuni, ananipenda mimi, wayashtailu min ajli, na anatafuta kwa ajili yangu, wayashtari li, na ananunulia mimi, kula ma yazamni, kila kinachonilazimu. Ana, mimi, uhibbu umi wa abi, nampenda mama na baba, wa utiuhuma, na ninawatii wawili hao, kama amarani, kama alivyoniamrisha Rabbi, Mola wangu. Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ismi, jina langu Salmin Abdallah. Yataalama madrasatu Raya binti Sultan, najifunza katika madrasatu Raya binti Sultan. Ikhwatal hadhiruna alkiram, ndugu zangu wahudhuriaji katika kikao hiki tukufu. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu. Likai, ili, udhakirakum, niwakumbushe, an dinillahi subhanahu wa ta'ala, katika dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Almadda, katika mada. Duaul iftitah, dua ya ufunguzi wa swala. Wajahatu wajhia, na nyanyua uso wangu, lilladhi, kwa yule ambaye, fatara samawati wal ardh, aliyeumba mbingu na ardhi, hanifa muslima, na akanifanya kuwa Muislamu, wa ana minal mushrikin, na mimi sio miongoni mwa washirikini. Inna salati, hakika swala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahiyaya, na uzima wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, yote hayo ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. La sharika lahu, hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, na kwa sababu ya yeye tumeamrishwa. Wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashraf mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ismi, jina langu Nahya binti Jamal, yataala madrasa la binti Sultan, najifunza katika madrasa la binti Sultan. Ihwata azuna ikram, ndugu zangu mliohudhuria katika kikao kitukufu, wakaftu wa mamakum, nimesimama mbele yenu likai ili udhakirakum, niwakumbushe dini lahi subhana wa taala, dini ya Mwenyezi Mungu tukufu. Almada, katika mada, nadhifatu, usafi. Ana, mimi, muislamu, amalan dini, imeniamsha dini yangu, binadhafat, usafi. Atadhwau daima, na taadha milele. Waludhu binadhafati, udhu ni usafi. Lauwasiku yadaiya, sichafui mikono yangu. Wasiabi, nguo zangu. Wakutubi, na kitabu changu. Aksilu fakiha, naosha matunda. Wakulu toama nadhifat, na nakula chakula kisafi. Aksilu yadaiya, naosha mikono. Kabla liakli, kabla ya kula. Wa baadahu, na baada ya kula. Mislu makana, mfano anaofanya Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Wa adha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ismi, jina langu Asma Subet. Yataallam madrasa yetu Raya binti Sultan, najifunza katika madrasa tu ya Raya binti Sultan. Ikhwatal hadhirun ikram, ndugu zangu watukufu uliohudhuria katika kwenye kikao hichi kitukufu. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, likai, ili, muzakilakum, niwakumbushe, andini Allahi subhanahu wa ta'ala, kwa dini ya Mwenyezi Mungu tukufu. Almadda, katika madda Qur'ani tukufu. Bismillahirrahmanirrahim. Wasamai dhatil buruj
Wal yaumil maud wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'alun bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid alladhi lahu mulku samawati wal ardh wallahu ala kulli shay'in shahid. Innal ladhina amanu wa amilus salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwal ghafurul wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Hal ataka hadithul junud fir'auna wa thamud bal alladhina kafaru fi takdhib wallahu min waraihim muhit. Bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ismi, jina langu Asma Subet. Yataallam madrasa yetu Raya binti Sultan. Najifunza katika madrasa tu ya Raya binti Sultan. Ikhwata alhadhilu ikram, ndugu zangu watukufu uliohudhuria katika kikao hichi kitukufu, wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, likai, ili muzakilakum, niwakumbushe andini Allahi subhanahu wa ta'ala, dini ya Mwenyezi Mungu tukufu, almadda, katika madda wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama ba'd. Ismi, jina langu Rahma Mshauri. Yataalam madrasatu Raya binti Sultan. Najifunza madrasa ya Raya binti Sultan. Ikhwata alhadhiruna ikram, ndugu zangu mliohudhuria katika kikao hiki kitukufu, wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, likai, ili udhakirakum, niwakumbushe andini lahi subhanahu wa ta'ala, katika dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Almada, katika mada Qur'ani tukufu. Ashahadatani, shahada mbili. Ana muslim, mimi ni Muislamu. Uswadiku, ninaswadikisha bikalbi, kwa moyo, wa akulu, na ninasema bilisani, kwa ulimi. Ashhadu an la ilaha illallah, ninashuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na ninashuhudia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaani ana la, hakika Mwenyezi Mungu wahidu ni mmoja, wa anna saidina Muhammad, na bwana wetu Muhammad rasuluhu, ni mtume wake. Ana, mimi, uhibullah, nampenda Mwenyezi Mungu, wa uhibu saidina Muhammad, na nampenda bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafi mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ismi, jina langu Ibrahim Mshauri. Ya taalamu madrasa Laya bin Sultan, nasoma madrasa Laya bin Sultan. Ikhwatal hadhiruna ikram, enyi ndugu zangu mliohudhuria katika hadhira hii tukufu, wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, likai, ili udhakirakum, niwakumbushe an dini llahi subhana wa ta'ala, kutokana na dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Almada, kutokana na mada Atashahud, kushuhudia. Atahiyatu, maamkizi. Almubarakatu, yenye baraka. Asalawatu, mazuri. Atwaibatu, mema. Assalamu alaika ayu nabii, salamu zikufikie ewe nabii, wa rahmatullahi wa barakatu, na rehema za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Assalamu alaina wa ala ibadillahi swalihin, na salamu zitufikie sisi waja wema. Ashhadu an la ilaha illallah, ninashuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, na ninashuhudia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Allahumma swali ala Sayyidina Muhammad, e Mwenyezi Mungu mtakie rehema bwana wetu Muhammad, wa ala ali Sayyidina Muhammad, na ndugu wa bwana wetu Muhammad, kama salaita ala Sayyidina Ibrahim, kama ulivyomtakia rehema bwana wetu Ibrahim, wa ala ali Sayyidina Ibrahim, na ndugu wa bwana wetu Ibrahim, wabariki ala Sayyidina Muhammad, mbariki bwana wetu Muhammad, wa ala ali Sayyidina Muhammad, na ndugu wa bwana wetu Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim, kama ulivyombariki bwana wetu Ibrahim, wa ala ali Sayyidina Ibrahim, na ndugu wa bwana wetu Ibrahim, fil alamin, hakika ya ulimwengu, innaka hamidum majid, wewe ndiye uliyetukuka muhimidiwaye. Wa azza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Bali na
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ismi, jina langu Ajimu Mkanile. Ataala madrasa bin Sultan, najifunza katika madrasa la bin Sultan. Ikhwatal haziruna ikram, ndugu zangu mliohudhuria katika kikao hichi kitukufu, wakafu amamakum, isimama mbele yenu, likai ili udhakirakum, niwakumbushe andini llahi subhanahu wa taala, katika dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Almada, katika mada Allahu Rabbi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Rabbi, Mwenyezi Mungu ni Mola wangu. Allahu Rabbi, Mwenyezi Mungu ni Mola wangu. Wa Saidina Muhammad, na mwana wetu Muhammad, nabia ni mtume wangu. Wal Qur'ani Karim, na Qur'ani tukufu. Kitabi ni kitabu changu. Wal Islam dini, na Islam dini yangu. Uhibu wa taala, nampenda Mwenyezi Mungu mtukufu. Uhibu wa, nampenda Mwenyezi Mungu. Biannahu, kwa sababu ya yeye, khalakani, ameumba mimi, wa khalaqa ummi, ameumba mama yangu, wa abi, na baba yangu, wa jamia nnas, na watu wote, wa khalaqa lana tuama, na ametuumba sisi chakula, allazi, chakula ambacho nashirabuhu, tunachokula, wakula walmaa allazi, na maji ambayo nashirabuhu, tunayokunywa, wa kulla ma nataju ilaihim, kila tunachotajia kwacho. Ana, mimi, utuwa, na mtii Mwenyezi Mungu, wahuibuhu, na nampenda, athara sana, min kulli shai, kuliko kitu chochote. Wa azza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Huyu anampenda sana Allah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, ama ba'd. Ismi, jina langu Fatma Musa, yataalama madrasa Laya binti Sultan, najifunza madrasa Laya binti Sultan. Ikhwatal hadhiruna ikram, ndugu zangu mliohudhuria katika kikao hichi kitukufu. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, likai ili udhakirakum, niwakumbushe an dini llahi subhanahu wa ta'ala, dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Almadda, katika mada, Muhammad Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Arsalallahu, amemtuma Mwenyezi Mungu. Saidina Muhammad, bwana yetu Muhammad, rasulan, kuwa ni mtume. Faala mna dini, kutongoza katika dini. Alislam, dini ya Kiislamu. Wahadana kheri, kutongoza katika kheri. Wa abada an shari, tuepusha na shari. Ana, mimi, uhibu Saidina Muhammad, nampenda bwana yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Wa utwihu, na namtii, auladu Saidina Muhammad, watoto wa bwana yetu Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Saba, saba, thalathatul abnai, watatu ni wa kiume. Hum, hao, Abdullah, Abdallah, wal Kasim na Kasim, wal Ibrahim na Ibrahim, wa albaun banati, wanne ni wa kike. Hunna, nao, Fatima, Fatuma, wa Zainab na Zainab, wa Rukaya na Rukaya, wa Ummu Kulthum na Ummu Kulthum. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ismi, jina langu Amina binti Abdallah. Ya taala Madrasatur Raya binti Sultan, najifunza katika Madrasatur Raya binti Sultan. Ikhwatal hadhiruna likram, ndugu zangu wahudhuriaji katika kikao hichi kitukufu. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, likai, ili, udhakirakum, niwakumbushe, an dini llahi subhanahu wa ta'ala, kutokana na dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Almada, juu ya mada atauhid. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hakullahi ala ibadi, haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake. Limadha khalakana Allahu, kwa nini ametuumba Mwenyezi Mungu? Khalakana linaabudahu, ametuumba kwa ajili ya kumwabudu. Wala nushrika bihi shay'a, wala tusimshirikishe kwa kitu chochote. Wadalilu, na dalili, wa kaulu taala, na kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Fi surat Dhariyat, katika surat Dhariyat, wama khalaqatul jinna wal insa, Mwenyezi Mungu anasema kupata kuumba majini na watu, illa liyabudun, isipokuwa mumwabudu yeye. Surat Dhariyat aya ya 56. Wa kaulu sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya Mtume rehma na amani ziwe juu yake, hakullahi ala ibadi, haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake, iyaabudu, ni kumwabudu yeye, wala nushrika bihi shay'a, wala tusimshirikisha kwa kitu chochote. Mutafakuna alaiha, hadithi hiyo wamekubaliana. Ma hiya liibada, ni ipi hiyo ibada? Alibada ni ibada, ismu jami, ni jina lilokusanya, lima yuhibbuhu llahu, kwa yale yote anayeyapenda Mwenyezi Mungu, minal aqwal, kutokana na maneno, wala afwal, na matendo, kaduai, kama dua, wasalati, na swala, wadhabuhi, na kuchinja, wa ghairiha, na mengine yasiyokuwa haya. Qala Allahu Taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kul, sema ewe Mtume, inna salati, hakika ya sala yangu, wanuski, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na uzima wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, yote haya ni kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata alhadhiruna alkiram, ndugu zangu wahudhuriaji katika kikao hiki kitukufu, wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, likai, ili, udhakirakum, niwakumbushe, an dini Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Almada, katika mada taarifullah, kumtambua Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Man rabbuka, nani mola wako? Rabbi Allah, mola wangu ni Mwenyezi Mungu. Alladhi, mola ambaye, harakani, ananipenda mimi, warabbani, na ananilea, bini'amihi, kwa neema zake. Bi ayi shay'in ta'rifu rabbaka, kwa kitu gani utamjua mola wako? Arifu rabbaka bi alamati kathira, namjua mola wangu kwa alama nyingi. Minha, nazo, walail wan nahar, usiku na mchana, washamsu wal qamar, jua na mwezi. Man haraka samawati wal ardh, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi? Allahu huwa alladhi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye, khalaqa al-ardh, aliumba ardhi, allati, ardhi ambayo, namshi alaiha, tunatembea juu yake, wa khalaqa samai, na ameumba mbingu,
Allati, Mungu ambayo, fiha shams, ndani yake kuna jua, wa khalaqa al-qamar, na ameumba mwezi, wanujum, na nyota, allati, nyota na mwezi ambayo, fi samai, zilizopo juu, wa khalaqa nnas, na ameumba watu, waljibal, na milima, wal ashjar, na miti, wa kulla shay'in, na kila kitu. Wa yunadhilu al-matar, huyo ndiye ambaye anayeshusha mvua, wayarzuku ibadahu, na anawaruzuku waja wake, wayuafihim, na anawapa afya, wabaadahu wahidu, na anastahili kuabudiwa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ismi, jina langu Ismail bin Abdullah, Ismail mtoto wa Abdullah. Yataallama madrasat Raya bin Sultan, nasoma katika madrasa ya Raya bin Sultan. Ikhwatul hadhiruna alkiram, ndugu zangu mliohudhuria katika kikao hichi kitukufu. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, likai, ili udhakirakum, niwakumbushe, an dini Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Almadda, katika mada aswala, swala. Tawadhuana fakaifa nswali, tunatia udhu na vipi tunaswali. Nadhhabu ila almasjid, ninaenda mpaka msikitini. Wanastaqbalu alqibla, na ninageukia kibra. Nukabir, natoa takbira. Narkau alfatiha, na ninasoma suratul Fatiha. Baadaha, na baada ya suratul Fatiha, nakrau ma tayassara min alquran, na ninasoma kile kilichomo ndani ya Qur'ani. Nukabiru, na natoa takbira. Wanarkau, na narukuu. Wanakulu, na nasema fi rukui, katika rukuu, subhana rabbil azim mara tatu. Wanarfau min arrukui, na nainuka katika rukuu. Wanakulu, na nasema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Nukabiru, na natoa takbira. Wanasjudu, na nasujudu. Wanakulu, na nasema fi sujudi, katika sijida, subhana rabbiyal a'la mara tatu. Nukabiru, natoa takbira. Wanajlisu, na nakaa. Wanakulu, na nasema fil julusi, katika kikao, rabbil ghfirli, Mola wangu nisamehe mimi. Nukabiru, na natoa takbira. Wanasjudu thania, na nasujudu mara ya pili. Wanakulu, na nasema fi sujudi, katika sijida, subhana rabbiyal a'la mara tatu. Nukabiru, na natoa takbira. Wanakfu, na nainuka. Hadhihi rakatun, na hiyo ndio raka. As-salatul mafrudhu, swala zilizofaradhiwa. Ma hiya salatul mafrudhu, ni ipi swala iliyofaradhiwa? Kama idadi rakatiha, ni ngapi idadi za rakaa? As-salatul mafrudhu al-khamsa, swala zilizofaradhiwa ni tano. Al-ula, ya kwanza, salatul fajr, swala al-fajr, wa hiya rakaatani, na hiyo na rakaa mbili. Athania, ya pili, salatu dhuhur, swala dhuhur, wa hiya ruba rakaati, na hiyo na rakaa nne. Athalith, ya tatu, salatul asr, swala al-asr, wa hiya ruba rakaati, na hiyo na rakaa nne. Arabi, ya nne, salatul maghrib, swala maghrib, wa hiya thalatha rakaati, na hiyo na rakaa tatu. Alkhamsa, ya tano, salatul ishai, swala isha, wa hiya ruba rakaati, na hiyo na rakaa nne. Mubtilatu salatu, vitu vinavyoharibu swala. Madha yubtilu swalata, vitu gani vinavyoharibu swala? Yubtilu swalata, vitu vinavyoharibu swala. Alakilu, kula, washurbu, kunywa, alkalamu, kuongea, wadhahku, na kucheka. Kwa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sura mzima akasema wal asr innal insana la fi khusr. Asema naapa kwa al asr, yani anaapa kwa muda. Kwa hiyo muda ni muda muhimu sana. Na sura nyingi nyingi tu, washamsi wa dhuhaha. Kwa hiyo na sisi tunajali sana muda, kwa hiyo mtatusamehe. Na hatua inayofuata sasa hivi ni katibu wetu wa msikiti huu, tutamkaribisha naye atakisoma kile ambacho alichokiandaa kwa ajili ya mgeni rasmi. Na ratiba itakayotoka baada ya hapo ndio mgeni rasmi mwenyewe ataongea kutokana kwa kile alichokisikia. Baada ya hapo tutakuwa wenye kufunga na tutakuwa wenye kuendelea kinachoendelea. Katibu, karibu.
Hutuba ya kumkaribisha mgeni rasmi Madrasa Laya binti Sultani. Bismillahi rahmani rahim. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni walikwa, walimu, wazazi, walezi, wanafunzi wetu wapendwa, ndugu zangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia uhai, afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo katika tukio hili muhimu la madrasa yetu. Vile vile tunashukuru sana wageni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu na kufika hapa licha ya majukumu yako mengi. Iwapo uwepo wako ni heshima kubwa na furaha kwa madrasa hii na jamii kiujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, madrasa yetu ilianzishwa rasmi tarehe 13 mwezi wa 4 2025 ikianzishwa na wanafunzi 10 peke yake. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, juhudi ya mwalimu wetu pamoja na ushirikiano wa wazazi na jamii, hadi leo madrasa imekuwa na kufikia wanafunzi takribani 50, ambapo wanafunzi 35 wanahudhuria masomo kwa kawaida. Hii ishara ya wazi kuwa madrasa hii ina umuhimu mkubwa kwa jamii yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hatua hii ya maendeleo, bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Changamoto kubwa ni upungufu wa maji ya madrasa, haina ya chanzo cha kudumu cha maji, hali inawasili watoto wetu katika masomo na usafi wao. Kwa heshima na unyenyekevu tunaomba msaada wako wa kero ya maji, ikiwezekana zaidi kuchimbwa kwa kisima ili watoto wanufaike na maji safi na salama pamoja na jamii inayozunguka madrasa yetu. Aidha, tunakabiliwa na changamoto ya makazi ya mwalimu. Mwalimu wetu hana nyumba ya kuishi, hali inayompa ugumu katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizo, kwa kushirikiana na wazazi na viongozi wetu kwa ujumla, tumeweza kupata uwanja wa kujenga nyumba ya mwalimu ambayo ipo kwenye hatua za awali, yaani msingi, na kalo limeshajengwa. Changamoto ni ukarabati wa nje na ndani. Tunatambua na kuthamini jitihada zake na tunaomba msaada kwa ushirikiano wako Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wadau wengine, na changamoto hii iweze kupatiwa ufumbuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya changamoto hizo, mwalimu wetu anajituma kwa moyo wake wote kuhakikisha watoto wanapata elimu bora ya dini na maadili mema, ili linatupa matumaini makubwa juu ya mustakabali wa madrasa hii. Narudia hapo kidogo mgeni rasmi. Pamoja na hatua hii ya maendeleo, bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Changamoto kubwa mgeni rasmi, upungufu wa maji. Madrasa haina chanzo cha kudumu cha maji, hali inayowasili watoto wetu katika masomo na usafi wao. Kwa heshima na unyenyekevu tunaomba msaada wa kalo la maji na ikiwezekana zaidi kuchimbwa kwa kisima ili watoto wanufaike na maji safi na salama pamoja na jamii inayozunguka madrasa hii. Aidha, tunakabiliwa changamoto ya makazi ya mwalimu. Mwalimu wetu hana nyumba ya kuishi, hali inayompa ugumu katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizo, Kwa kushirikiana na wazazi na viongozi wetu kwa ujumla, tumeweza kupata uwanja wa kujenga nyumba ya mwalimu ambayo ipo katika hatua ya awali ya msingi na kalo limeshajengwa. Changamoto ni ukarabati wa nje na ndani. Tunatambua na kuthamini jitihada zake na tunaomba msaada na ushirikiano wako Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wadau wengine ili changamoto hii iweze kupatwa ufumbuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya changamoto hizo, mwalimu wetu anajituma kwa moyo wake wote kuhakikisha watoto wanapata elimu bora, dini na maadili mema. Hili linatupa matumaini makubwa juu ya mustakabali wa madrasa yetu. Sehemu na kwa heshima ya kipekee tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mgeni rasmi kwa muda wako, ushiriki wako na moyo wako na kuunga mkono maendeleo ya elimu ya dini yetu. Vile vile tunawashukuru wazazi, walezi kuwaleta watoto wao madrasa na mwalimu wetu kwa kujitolea kwake bila kuchoka, pamoja na viongozi wa jamii, wadau wote tunasaidiana katika kutekeleza amali hii. Hakika ushirikiano wenu bila ushirikiano wenu basi hii madrasa isingefikia hapa ilipofikia. Mwenyezi Mungu tunakuomba tufanyie wepesi katika madrasa hii. Mwenyezi Mungu tunakuomba tusaidie katika madrasa hii. Mwenyezi Mungu tunaomba wasaidie wazazi wetu, wasaidie viongozi wetu, wasaidie ndugu zetu, wasaidie mama zetu na wajalie ndugu zetu waliokuwa hospitalini. Mwenyezi Mungu waponeshe ya Rabbal Alamin. Na Allah tufanyie wepesi katika majukumu yetu, tupe afya katika miili yetu na tupe umri mrefu wenye manufaa Mwenyezi Mungu wetu. Na Allah ajalie viongozi wetu, jalie mama zetu, jalie baba zetu, jalie bibi zetu, jalie babu zetu. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kataa pia vile vile msingefika, na wanaume pia hongereni. Mzee Abdallah, kwa nafasi ya pekee wewe ilikuwa ndo ninayekuona katika mstari wa mbele katika wanaume kusimamia zoezi la hapa, na wala hukuwa ni mwenye kuomba kujengewa msikiti huu, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu alitaka kwamba msikiti huu ujengwe hapa. Nikisema historia ya msikiti huu na ufahamu vizuri, ilikuwa msikiti huu nijengewe mimi katika kiwanja chetu cha Umoja wa Maimamu Musti. Hiyo ni siri nawapa, sawa eh? Ilikuwa ujengwe huko, lakini Mwenyezi Mungu alishapanga kwamba msikiti huu ujengwe hapa, sio huko Musti, na ukafika hapa. Siku hiyo ilikuwa tunahangaika na Sheikh Alfani wapi pa kutosha kujenga msikiti. Na haya mnisikilize vizuri, yaliyopelekea mpaka msikiti huu usijengwe kule na kujengwa hapa, ili muweze kuelewa na mpate mazingatio kama ambavyo tumepata sisi, na nyinyi mpate mazingatio hayo. Khalfani nikampeleka mpaka kwenye kiwanja chetu cha Umoja wa Maimamu, kiwanja ambacho tumepewa na muumini ametoa wakfu na maandishi kabisa ambayo wamekubaliana yeye na familia yake kuweza kutoa sehemu ya eneo lao ili ujengwe msikiti, ijengwe madrasa na ijengwe nyumba ya maimamu. Tukafika pale na tukapima lile eneo, alhamdulillah linatosha. Ilikuwa kujengwa msikiti, kujengwa nyumba ya imamu, kujengwa na madrasa na sehemu ya parking. Wakati huo yule aliyetoa wakfu ilikuwa tunampa tu taarifa, bwana, tumepata mdhamini wa kutujengea eneo la ibada. Kwa hiyo ndani ya siku mbili tatu hapa tutaanza harakati. Yule bwana, siwezi kusema kwamba sheitani ndo alimlaumu, alimghilibu, labda sheitani ndo alimfanya hivyo, bali nasema ni nafsi yake mwenyewe. Wakati mwingine tunalaumu shaitani, kumbe ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna nafsa la amaratun bisui, nafsi ndio inaoamrisha uovu. Alitoa kwa wema, alitoa kwa wema kabisa, na akawa anatuhimiza jamani, fanyeni haraka mjenge.
Na kweli tukapeleka mtu wa kutujengea. Baada ya kumpa taarifa ya kwamba sasa umefikia wakati, akasema bwana, nimeahirisha maamuzi yangu niliyoyatoa. Si wenyewe tulikaa chini tukashangaa. Kaambia pamoja na yote hayo, ili umeshatoa halipo ndani ya mamlaka yako. Akasema nitawapa sehemu nyingine. Tukaitana kama viongozi tukajadiliana. Tukasema bwana, tusimkalifishe, tupeleke hiyo sehemu nyingine unayoiona wewe kwamba inafaa. Alitupeleka sehemu ambayo ukubwa wake labda ni kutoka kwenye ukuta huu mpaka ukuta huu hapo. Akasema hapa ndo nawapa badala ya pale. Tukaondoka tukasema na hilo eneo pia chukua mwenyewe uendelee kujenga kwa ajili ya maisha yako, hatuhitaji hilo. Ndio tukatoka na Sheikh Alfani katika kutafuta, tukaangukia hapa. Melewe, ilikuwa unalijua hilo Sheikh Abdallah? Ilikuwa hulijui hilo. Hiyo ndio siri ya kwamba msikiti huu umejengwa hapa. Na katika kujenga kwake Sheikh Alfani ambaye mwenyekiti wetu, hakuna sehemu amejenga msikiti mzuri katika aliyoijenga kama huu. Na huwa nautolea mfano kwamba ni msikiti ambao umejengwa katika ustandard mzuri pamoja na madarasa mazuri. Alhamdulillah, hata mimi mwenyewe sina madarasa mazuri kama yaliyopo hapo. Kwa hiyo tumefika hapa tukasema alhamdulillah, Sheikh Abdallah ametoa kwa ajili ya Allah na Allah naye amemletea. Kina mama walipokuwa wanafanya juhudi ya kujenga, wanafyetua tofali wenyewe, nimewaona hapa. Wanafyetua tofali wenyewe, wanaume sikuwaona. Mtanisamehe kwa hilo. Natakiwa mkurubie kidogo, mjisogeze, muweze kuongeza nguvu kwa ajili ya Uislamu. Nguvu ambayo wao wameitoa hapa na moyo waliouonyesha, Mwenyezi Mungu naye akatia hidaya. Wewe ukionyesha nia na ukaanza juhudi, jambo limeisha. Mwenyezi Mungu anafanya wepesi katika hilo. Wakati tunatoka eneo lile bado ni turubai, nikamwambia Sheikh Alfani, hapa tuna dhima, tunayo haja ya kufanya kitu ili Waislamu waweze kuswali katika sehemu iliyo bora zaidi. Na alhamdulillah leo jambo limekuwa namna hii. Msikiti huu umejengwa kwa muda mfupi sana. Sidhani kama imefika miezi mitatu kutokea kuanza kujengwa mpaka kukamilika. Haikufika. Kwa hiyo niwaambie kwamba ongereni sana. Ni kwa nini nimesema historia hiyo na nikawaambia kwamba mnatakiwa mpate mazingatio, na mazingatio hayo ili yasiweze kuleta madhara sehemu nyingine. Sisi baada ya kupewa lile eneo la wakfu pale Musti, hatukuwa ni wenye kukamilisha utaratibu wa umilikishwaji kwa mujibu wa sheria. Pamoja na kuwa ni sheria kuweza kuandikisha pale, na yeye ikawa ametoa kwa nia yake alionayo, lakini ilikuwa tupo katika mchakato mwanasheria tuweze kumfuata pale na kuweza kukamilisha utaratibu wa mikataba na yeye asaini. Hilo ilikuwa tayari tumeshampa mwanasheria wetu aweze kulifanya, halijakamilika, yule bwana akawa amechukua. Kwa hiyo nasema na nyinyi mnatakiwa muwe na mazingatio ili lisijirudie jambo kama hili katika sehemu nyingine. Kama mtapewa sehemu kwa ajili ya kujenga msikiti au kwa ajili ya uendelezaji wa Uislamu, basi mnatakiwa mmiliki kwa mujibu wa sheria, ili hata yule aliyetoa akija siku nyingine, basi asiwe na nafasi ya kusema bwana, mimi nachukua eneo langu. Yametokea hayo baadhi ya sehemu hapa Mbeya. Msikiti tayari umeshajengwa na watu wanafanya ibada miaka mingi, lakini kwa sababu haukumilikishwa kwa waumini msikiti huo, ikawa bado upo katika himaya ya wale waliotoa. Baadaye waliotoa tena watoto sijui wajukuu wakaja wakadai hapa sehemu yetu, kesi ikaunguruma, Waislamu wakawa wameshinda wale, lakini ikenda ngazi za juu, baadaye wale wanafamilia wakashida, wakaambiwa msikiti ni wanafamilia na wao ndio watakaoswali na familia yao, nyi Waislamu hamna nafasi. Ukiangalia ni sehemu ndogo sana ambayo ilikuwa imekosewa pale. Manake wale Waislamu walipopewa wakaona tayari tumeshapewa, Biashara imeisha, wakajenga. Wakiulizwa, he, dokumenti ziko wapi? Ah, sisi tulipewa. Kaeni pembeni. Umeliona hilo Sheikh Abdallah? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika hilo. Ndugu zangu, kina mama, naanza na nyinyi kwa sababu ndio watu ambao mpo karibu sana na watoto kuliko kina baba. Ukimwona mtoto amekaa vizuri katika maadili, mama ana nafasi kubwa kwelikweli, kwa sababu yeye ndo ambaye anaweza akawa ni mwenye kumwandaa nenda madrasa na kumhimiza. Baba wakati mwingine hayupo, yupo katika harakati zake. Kwa hiyo nyinyi ndo ambao mnatakiwa kuwasukuma sana hawa watoto kuja madrasa, kama ambavyo wewe unamuhimiza mtoto kuja kwenda shuleni, kama ambavyo unamuhimiza kwenda shuleni, muhimize pia vile vile kuja zake madrasa, ili aweze kupata elimu yake ya dini, aitambue dini yake inamuamrisha nini na inamkataza kitu gani. Baba wakati huo akiona mama anafanya harakati za namna hiyo, basi na yeye anapata nguvu ya kuweza kumhimiza mtoto huyo na kuweza kwenda kwa nafasi yake ambayo yeye ataipata pale anaporudi katika harakati zake. Huyo amekwenda madrasa, huyo yeye amekwenda, ambia safi. Hajakwenda atapiga kelele, lakini anajua kwamba hapa hata nikipiga kelele huyu anakaa na mama yake. Kama ikiwa mama ama mlezi hawi ni mwenye kumhimiza mtoto huyo, ataendelea tu kubaki nyumbani. Kwa hiyo kina mama, mimi niseme kwamba nyinyi ni watu muhimu sana kuwafanya watoto wawe katika maadili yaliyo mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza sana kuweza kuwasimamia hawa watoto wetu katika maadili yaliyo mema. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama naye anatuhimiza sana kuweza kuwalea hawa watoto katika maadili yaliyo mema. Maadili mazuri tutayapata madrasa. Huku ndo ambako ataelezwa mtoto kwamba wewe unatakiwa umheshimu mzazi wako. Lakini kama hatoletwa madrasa, ataona mzazi huyu ni mtu kama watu wengine, na wala hataona umuhimu wa kwamba huyu ni mzazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rilallah fi ridal walidaini, kuridhia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale wanaporidhia wazazi wawili. Wazazi wawili wakiwa ni wenye kumpenda mtoto na kumridhia kwamba huyo hatuna mashaka naye, basi Mwenyezi Mungu naye anaridhia. Wasakhatullah fi sakhatil walidaini, lakini kuchukia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale wazazi wanapokuwa ni wenye kumchukia mtoto. Wakimchukia mtoto na Mwenyezi Mungu naye anachukia. Na ndio pale utasikia mtoto amekosa radhi za mzazi. Yote haya anafundishwa madrasa, hafundishi sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo huyu mtoto akishajitambua kwamba hapa huyu ni mzazi na thamani yake napaswa nitambue na nimheshimu mzazi, hatakuwa ni mtoto ambaye atakuombea wewe dua mbaya, hatakuwa katika wale watoto wa panya rodi, hatakuwa katika wale ambao wataanza kuleta vurugu ya maandamano yasiokuwa na maana, hatakuwa katika wale ambao ni vibaka au wale majenzi mnaowaita, kwa sababu tayari amefundishwa dini yake na anajitambua, anajua ili baya, ili zuri, ili nifanye, ili niache. Vinginevyo ndio atasema huyu mzee atakufa lini huyu ili aweze kurithi. Na akiona kwamba wewe unachelewa kufa, Mzee Abdallah huyu bwana ananizuia, mimi nahitaji gari pale, nahitaji nyumba, anachukua maamuzi ya kukudhuru. Popote pale ambapo utasikia kuna mazingira ya namna hiyo, unajua tu kwamba hapa dini haipo, malezi ya dini hayakuwepo. Lakini malezi ya dini yangekuwepo yasingefikia hayo ambayo yanafikiwa. Kwa hiyo wazazi, kina mama na kina baba, mna wajibu wa kuweza kuwalea watoto wenu hawa katika maadili yaliyo mema. Tuwahimize sana. Najua wapo wengi Wapo wengi zaidi ya hawa 50 ambao wametajwa kutokea 10 mpaka 50, manake wataongezeka, bado wapo wengi. Najua mazingira haya Waislamu wapo wengi, na alhamdulillah wanazaa, Mwenyezi Mungu amewajalia kizazi, si ndio eh? Wewe usiseme hawa wawili wanatosha, watatu wanatosha. Mwenyezi Mungu ametuhimiza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo la kuoana litakthuru, ili tuwe wengi eh? Ili Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kujifaharisha kwa wingi wa umma. Kwa hiyo najua wapo wengi watoto, waletwe, tuwahimize kuja. Tukifanya hivyo tayari itakuwa tunatengeneza kizazi ambacho kesho na kesho kutwa kitaendelea kusimamia mambo ya Uislamu. Watajitambua kwamba huu ni Uislamu na tunatakiwa tuuendeleze Uislamu huu na tuusimamie. Lau tusipowarithisha hawa dini yetu, manake hawatojua kitu. Wao wasipojua na vizazi vyao itakuwa hamna kitu, tayari Uislamu hapo unapotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe wazazi kuweza kusimamia vijana vizuri kabisa. Wanafunzi, ninachowaambia, msidharau kuja madrasa. Usisubiri kuhimizwa na mama au baba kuja madrasa. Kama vile ambavyo wewe mwenyewe unaamka mapema na unajiandaa kwenda shuleni, uone ni wajibu wako pia vile vile kuja madrasa kwa wakati. Uje madrasa pasi na kuhimizwa. Wewe soma tu, alafu baadaye utaona faida yake. Tumeelewana watoto wazuri eh? Mmesoma vizuri sana, na mlichokifanya wengine watasema kumbe mimi nimeacha kwenda madrasa, basi takazana na mimi nitakuja. Si wapo wale ambao wamesimamishwa? Ustazi alikuwa anataka wapigwe picha waonekane wale watoro ni kina nani? Watoro ni kina nani? Sasa wale hawatoacha tena utoro, watakuja wataona kwamba ala, kumbe wenzetu wakisoma wanatunzwa, wanapata pipi, wanapata soda, wanapata na hela, watakuja. Kwa hiyo nenda nao taratibu, watakuwa wazuri. Ndugu zangu, risala hii nimeipokea na hongereni kwanza kwa mafanikio yaliyo makubwa kabisa, lakini pia vile vile kuna changamoto ambazo zimezungumzwa katika risala. Changamoto ya kwanza kabisa ni swala la maji. Swala la maji. Swala la maji nilizungumza katika mazingira ya aina mbili. La kwanza kabisa, katika mpango wa taasisi Sabili Foundation ni kuweza kuja kuchimba kisima katika eneo hili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia wakati wowote, manake kisima kitachimbwa, hilo linaeleweka. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi ili tuweze kupata kisima. Tuitikie amin. Lakini la pili, kabla hatujapata kisima, tuwe basi na mikakati ya kidharura ya wakati huu tulionao, na hasa wakati huu wa mvua, tujitahidi kuvuna maji haya ya mvua. Tukiweka gata humo, tukaweka na tanki, na imani tutakuwa na maji ya kutosha. Na tukiweka tanki itakuwa tayari tumeanza harakati za kuja kuweka hayo maji kwenye tanki kutoka kwenye kisima tutakapochimba. Maanake kisima kile ni lazima ipatikane pampu ya kuweza kutoa maji huko yaliko na kuyahifadhi sehemu. Itakuwa tayari tumeanza hatua mojawapo katika hatua ambazo tunatakiwa kuwa nazo. Kwa hiyo hili nina imani kwamba mna uwezo wa kulifanyia kazi. Tukumbushane tu kwamba jamani, gata kwani ni kiasi gani? Wewe lete moja, wewe mbili, mnaweka gata, mnaweka tanki pale, maji ya mvua yasiyo yanapotea. Kama ikiwa maji hatuna alafu yake mvua inanyesha, bado tunahangaika na maji, tuweke utaratibu wa kuyavuna maji hayo. Mimi kule sina shida kubwa ya maji, lakini na vyanzo hivyo Vitatu pale msikitini kwangu. Chanzo cha kwanza kabisa ni maji haya ya serikali ya bomba yapo pale. Lakini baada ya kuona kwamba yanatusumbua maji hayo, basi tukaanza kuweka hizo gata hizo, tukaweka na tanki. Sasa hivi tumefunga maji yale ya serikali, hatutumii. Na simi tanki imejaa kwa mvua hizi ambazo zinanyesha sasa hivi. Kwa hiyo kwa muda wote huu sisi tutatumia maji ya mvua mpaka mvua pale itakapopita. Kama ni miezi mitatu minne, bili ya maji sisi haituoni. Kama ikija ni ndogo sana sana. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, tunacho kisima kama ambacho nyinyi mnakiomba. Na mimi nilikiomba katika taasisi, bwana nichimbieni hapo. Wakataka kuchimba sehemu nyingine, nikaambia huko mimi hapana. Nichimbieni mimi kwanza alafu ndo mtakwenda huko. Alhamdulillah wamenichimbia pale, kisima kipo. Kwa hiyo katika mazingira hayo mabomba halina uhakika sana wakati mwingine, sawa eh? Lakini maji ya mvua haya kwa wakati huu tuyatumie, tusiwe ni wenye kuyapoteza. Kwa hiyo naweza nikajibu hili kwamba hatua ya kwanza tuweze kufanya utaratibu huo wa kuweza kuvuna maji ya mvua. Lakini hili pia lipo katika utaratibu wa taasisi kwamba kisima Mwenyezi Mungu akijalia kitachimbwa katika eneo hili. Hili nimeona nilijibu kabisa kwa sababu ni jambo ambalo najua kwamba lipo katika mikakati. Lakini la pili, makazi ya mwalimu. Nasema umeshapata uwanja eh? Uwanja upo hapo. Najua eneo hili katika utaratibu, maana yake nyumba ya mwalimu ipo nafasi ambayo imetengwa kwa ajili ya nyumba ya mwalimu. Ni mambo tu hayajakaa sawa sawa, lakini najua kuna nyumba ya mwalimu, lakini pia kuna fremu hapa kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira ili angalau tusiwe ni wenye kupata shida katika uendeshaji wa kila siku wa msikiti. Kwa hiyo nyumba hii ya mwalimu, Sheikh Abdallah mwenyekiti, ili naye aweze kusema nini cha kufanya, ili Mwenyezi Mungu akijalia basi tunaweza tukaja tukashauriana nini cha kufanya. Hili nimelibeba na nitalifikisha ili aweze kujua kwamba waumini wanahimiza kwamba mwalimu asiwe mbali ili aweze kufanya shughuli yake kwa ufanisi mzuri zaidi. Nadhani hizi zilikuwa ndio changamoto kubwa zaidi ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi. Ili swala la karo hili Sheikh Abdallah mnaendelea nalo hili, si ndio eh? Ili mnaendelea nalo ili kuweza kuweka mazingira, na lipo katika masuala ya maji, ili halipo katika masuala ya nyumba, pamoja na kuwa limekuja katika nafasi ya nyumba, lakini najua lipo katika nafasi ya maji. Kwa hiyo katika changamoto kubwa hizo mbili ambazo nimeziona, ni muhimu pia vile vile kuweza kufanyiwa kazi kwa kushirikiana. Niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri muweze kuyafanya haya kila mwaka, ili wanafunzi wetu tuweze kuwapima kipimo kilicho sahihi kabisa kwa mazingira tulio nayo. Mimi niishi hapa na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, awajalie vijana wetu hawa ufahamu ulio mzuri, awajalie kuwa ni wenye kupenda kuja kusoma madrasa kama ambavyo wanapenda kwenda shuleni, si ndio eh? Nimewaona hapa vijana wengine wazuri kabisa wana uniform, lakini wengine hata kofia hawana. Wengine hata kofia hawana, hana kanzu, hana kofia. Ni kama kijana tu amekwenda zake mtaani kule kwenda kupiga story. Akija hapa madrasa, basi angalau unamvisha katika mazingira kwamba huyu akionekana mwanafunzi kaenda madrasa. Kama hana kanzu basi hata kofia anayo. Tuko pamoja wazazi eh? Kofia si 2000 ile 500? 2500 huyo kapata kofia yake. Siku nyingine nikija hapa basi kama kanzu zimekosekana hapa basi angalau kofia hapa inakuwa ni sare. Sheikh Abdallah pia anaweza akawanunulia wote hawa, anao uwezo wa kufanya hivyo inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani kwa hayo ambayo tumeyasikia ni bora kuyafanyia kazi ili kheri kubwa iwe yenye kupatikana.
Tukifanya hivyo itakuwa ni sababu ya sisi Allah Azza wa Jalla kutuonea huruma na kutupeleka janna. Na swala ambalo linafuata hapa sasa hivi ni zile uniform ambazo zitatumika katika madrasa yetu hii kuwaonyesha wote, ili likizo tunavyoenda, simameni wa uniform. Tukirudi tunarudi wote mfumo huu wa uniform. Kaa hapo, toa jaketi hilo. Ambazo za madrasa yetu Raya Binti Sultan. Hii sio haipo hii. Hii haipo. Hiyo haipo hii. Hii uniform haipo hii. Simama na hapa eh. Simama na hapa. Hiyo nyingine. Hii ya mazoezi itakuwa hii. Kwa hiyo hizi jamani ndio uniform za madrasa Raya Binti Sultan. Na ushonaji ndio huo kwa wavulana, kwa msichana ni hii hivi. Hivi. Kwa maana suruali aliyovaa ndani haionekani. Suruali aliyovaa ndani haionekani. Hiyo ndio.
Naam. Samahani, wakati tunaonesha sare zetu mpya, mgeni rasmi anatuaga, amepata dharura, anatoka na kuelekea mjini kwa ajili ya hiyo dharura.
Sogea hapa. Simama vizuri. Vaa kofia vizuri kwanza. Vaa kofia vizuri.
Kwa hivyo tutabakia hapa kumalizia shughuli yetu.
Hii ndio mpya imechanika hii.
Mgeni rasmi ndio anaondoka hivyo, anaelekea kwenye hiyo dharura. Nashukuru sana, na kwa kukazia tu ni kwamba inapendeza sana kwa madrasa, na tunakazia sana kwenye umoja wa walimu wa madrasa kwamba wazazi wawashonee vijana mavazi maalum au uniform maalum kwa ajili ya madrasa.
Eti huyu Abdalla alikuwa anasema eti anadai hela.
Inapendeza sana. Bila shaka nyinyi mnaona hapa vijana wetu wamependeza kwa kweli, wanavutia. Sasa ingekuwa wote ndio wameshona hizi sare namna hii, wallahi ingekuwa vizuri zaidi. Kwa hivyo tunawahusia wazazi. Labda niulize ustadh, ili mzazi aweze kujua kwamba uniform ya mtoto wa kiume inagharimu kiasi gani, ili mzazi aweze kufahamu. Pengine anaweza kaona labda inatakiwa 200,000, kumbe inatakiwa hela kidogo tu. Ustadh, naomba tusikilizane kidogo, tunapiga kampeni hapa, tunataka tufahamu, yani sare ya mtoto wa kiume peke yake inaweza kugharimu bei gani kwa maximum. Labda mfano huyu sare hii, naam,
Hii sare huyu manake kitambaa kinauzwa 10,000. Hiki kitambaa hiki ni 10,000.
hiki kitambaa 10,000. Naam,
Mashono peke yake na gharimu kama 15,000. Na huyu anavaa takribani mita 2, yani mita 2.5 huyu. Kwa maana utapiga hesabu mwenyewe hivyo kutokana na mtoto wako hivyo. Nadhani hapo tumeshaelewana.
wazazi tumesikia kwamba mashono 15,000, ukimpata fundi mzuri zaidi ambaye atakushushia bei akakufanyia hata kwa 10,000 sawa, lakini kwa 15,000 sio mbaya, kwa sababu hapa inakuwa ni nusu kanzu pamoja na suruali.
Na mashono ndio hivyo.
Lakini kwa mtoto wa kike pia tunaomba tupate
Huyo hijabu yake ndio hiyo.
tupate hapa hijabu pamoja na
Kitambaa ni vile vile bei, labda kitachogharimu wewe ni mashono kwa fundi wako manake. Lakini vitambaa vyote hivi ni bei sawa. Hivi vitambaa vyote ni bei sawa, kwa maana namaanisha huyu, huyu na huyu na huyu. Huyu sijui gharama gani amenunua kwa sababu sijahusika mimi na huyu hapa. Lakini hawa vitambaa hivyo ndo bei hiyo.
lakini pia nilikuwa nataka nifahamu hapa, naona kuna vitambaa viwili tofauti, vimsogea mbele.
Wadhani
Huyu kavaa kitambaa sijajua ni cha aina gani.
hiki mimi sijahusika hiki. Mzazi wake ndo hiki ndo chenyewe hiki.
Alafu kuna kitambaa hiki pia, hiki ndio kinachotakiwa
Hicho ndo kinachotakiwa hicho.
inshallah. Lakini yote kwa yote, wazazi tunatakiwa tuwatengenezee wanafunzi watoto wetu uniform.
Vyote ni rangi moja.
Lakini pia ingependeza kama kuna mzazi, ustaz, usiondoke kwanza, tumalize hili zoezi alafu ndio utaenda.
Kama itapendeza, kama kuna mzazi ni fundi ama kuna fundi wa mtaani ambaye anaeleweka vizuri, itakiwa haya mashono afanye fundi mmoja ili atengeneze shape moja. Kila fundi akitengeneza anavyojua yeye, shape zitakuwa tofauti. Umeona eh? Shape itakuwa tofauti na haitopendeza. Umeona mfano kama huyu kashonwa vizuri lakini hamna mfuko kwenye uniform yake. Lakini huyu pia kashona vizuri lakini mfuko upo. Umeona utofauti? Kwa hivyo itapendeza apatikane fundi mmoja ambaye atakaye shughulika na hilo. Lakini pia tuwapongeze kwa maoni haya na kwa wazo hili zuri. Wanafunzi hata wakija madrasa wanajiona kwamba sasa na sisi tunaenda kusoma. Ehe, na sisi tunaenda kusoma, na inavutia pia hata kwa mwanafunzi anajiona shuleni navaa uniform, lakini pia na madrasa pia anavaa uniform. Lakini kwa kuongezea hapo, ukiacha uniform, umeona mtoto mzuri amependeza, avae viatu basi, sio kavaa ebo ebo zimetoboka, yani kapendeza kama hiyo afu kavaa ebo ebo, bado hii uniform inakuwa hujaitendea haki. Lakini sio hivi tu, avae na kofia, sio kofia tu, avae na begi. Shuleni mabegi yapo mpaka ya tuition yapo. Madrasa ndo watoto wanakuja wakiwa wameshika mifuko ya rambo ya kununulia vifungashio vile kununulia nyanya, ndo wanakuja nao madrasa. Haipendezi. Kwa hiyo mtoto kama huyu akivaa begi, kavaa chini viatu vizuri, kavaa kofia yake, anakuja madrasa anajisikia inavutia. Lakini kavaa ebo ebo chini malapa, alafu kashika mfuko wa kifungashio, alafu mwisho wa siku shati nani uniform yenyewe imechafuka chafu, inakuwa haipendezi. Hivyo tulikuwa tunapigia kelele hilo kwa Ustadh Zubeir kwa jambo alilolianzisha. Inshallah, endelee.
Mashallah. Na sare ya kofia ndio hizi hapa. Kofia nyeupe ili tumjue mtoto ana tabia gani. Nyeupe kama ni mcheza mcheza au ni mtulivu mtulivu. Kofia nyeupe hizi ndio kwa.